World Cup 2025. Pia utakuwa na fursa ya kushinda zawadi kocho kocho kutoka DStv, GoTV na Showmax unapojibu maswali mboga kabisa kuhusu FIFA Club World Cup 2025. Usipitwe.
Haya, usipitwe, mambo ndio kama hayo, burudani ndio kama hiyo. Dakika 5 baada ya saa 5, hii ni Radio 47 na TV47. Karibu sana kwa moyo mkunjufu, ewe msikilizaji na mtazamaji. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Katela Meisi.
Tony Kwalanda
Wajua director ni
aka Mafindio Mafindi.
alirudi nafikiri bila kuwasiliana nawe na kamera iliwapata mkibadilishana. Ni nini hizo, ni
Tulikuwa tuna
peremenda ama ilikuwa nini?
Ni mambo yetu.
It was under the ni deal ya under the table, ndio maana
Yani ndio maana kama ni mambo yenu msialete hapa mbele.
Ni wewe umechungulia.
Kabla ya call a friend unasemaje baba? Una ujumbe hapo?
Kuna majumbe mingi nilikuwa naangalia kwenye hapa kwenye, yes, hapa kulikuwa na jumbe nyingi hapa kwenye TV47 YouTube.
Ndio tujitose kwenye call a friend. Jamaa anasema ngoja ngoja, Jacob Kinyozi call a friend anaitwa Okia.
Hapa Sheila
Kwa hiyo mimi nampigia Okia, wewe ukipambana na
na message hapa mbili tatu. Kumbuka kwamba unatazama live kwenye Facebook TV47 Kenya na pia kwenye YouTube. Hapa nasoma jumbe za YouTube TV47 Kenya. Kwa jamaa tu hapa hivyo Michael Anyox anasema 90 plus na enjoy show. Hello TV47 na Radio 47 locked in from Embu Manyatta. Najua Manyatta sana. Kuna siku moja nilikuja kwa kuhudhuria graduation ya rafiki yangu kule Manyatta, naifahamu sana, town nzuri sana, very green and very wonderful. Donna Bakoff kutoka Eldoret Town anasema show imeshika, imebamba. Sheila Chebet kwenye YouTube anasema ni tano wa Chelsea. Chelsea tuko juu. Anajaribu kusema nini? Ni tano wa Chelsea, simuelewi. Wycliffe Wafula anasema wiki wanavaholo. Anasema kwamba ambia Arocho shida ya Manu kupochi makocha kutoka msituni. Someni lebo ya PSG. Arocho umesikia?
Sasa huyo Wafula ni shabiki wa Chelsea,
Wilson kutoka Wafula.
Ama PSG.
wa Arsenal ama wa PSG? Sijamuelewa.
Alafu nasikia kwamba pia tuko na vitu za laki ziko tayari.
no, nafikiri itakuja baadaye kwenye Bashiri.
Uko kabisa.
Sasa hivi tumejitosa kwenye call a friend, sio?
Yes.
Hii ni simu ya kwanza.
Haya.
Naitwa Okia. Tumpewa namba na Jacob Kinyozi. Asipopokea tunampigia mwingine. Maana ukitutumia nambari ya mjomba mwambie saa 5.
Jacob Kinyozi, yes, saa 5.
Kuna zawadi hapa.
Jacob Kinyozi.
Huyu kama hachukui.
Huyu jamaa mwingine anasema Levi. Huyu wa kinyozi ni kutoka amesema
Mariam ametupa namba. Huyu hachukui, sio? Kwa hivyo asitulaumu.
huyu amelala usingizi. Si tulaumu, tulimpigia simu, zawadi imeenda. Kumbuka MultiChoice wako na zawadi moto moto hapa hivi. Chukua simu uweze kujishindia. Watu wa DStv, GoTV, MultiChoice waweza kujishindia kabisa. Huyu jamaa anasema Levi Omuse watching live from Busia. Obekai Teso ni Levi mmoja. Asante sana. Eric Malesi anasema niko locked from Pipeline Kware Embakasi. Najua Kware sana. Zile siku nilikuwa katika high school nilikuwa nakatia msichana pale Kware Embakasi. Nimetembea mzee.
Jamani.
Umetamba.
Nimetamba.
Umezurura kweli.
Nawakilisha Malava.
Uko ngoja, umetembea ama umepotea?
Zote mbili zinatokea.
Hata wewe msikizaji unaweza kutuma jumbe tuweze kucall a friend.
Yes.
Manake do.
Ya, manake naona hapa Mariam anasema user busy.
Huyu ameenda.
Manake ameniambia Mariam kutoka Kericho, mpigie Kipla. Kipla simu imeita na line akakata.
Ameweka namba 2. Kipa la akakata.
Kwa hiyo tunakwenda kwa mwingine, naambia call a friend, pigia Joseph. Naenda kwa Joseph.
Tumtafute Joseph.
Arocho, nasikia FIFA World Cup yako ndio hiyo Club World Cup. Ipigie debe. Najua unatamani sana itakuwa MultiChoice.
Hapana macheza. FIFA Club World Cup inakuja, mtazamaji na msikilizaji, kuanzia tarehe 15 Juni hadi tarehe 13 Julai, ambapo kutakuwa na mechi kibao.
Yes.
Kumbuka hawa ni magwiji, ni vilabu ambavyo vimenawiri kutoka katika bara kote ulimwenguni. Inamaanisha kwamba timu 32 zinakongamana kuweza kuonyesha ubora wa kandanda ulimwenguni. Wewe ambao unatusikiza ama unatutizama, nafasi yako ya kuweza kuitizama kidumbwedumbwe hichi ni tamu tena zaidi. Bonyeza star 423 hash. Narudia tena, bonyeza star 423 2 423, kumradhi, 423 hash, na utaweza kupata nafasi ya kuweza kujiunga na wenzako kutizama FIFA Club World Cup live.
423. Yeah.
Hapana machezo.
Na vile ambavyo Katela anasema kwamba utaweza kutizama wachezaji wakifanya nini, wakipiga ndombolo na ngoma.
Haya.
Hii ndio bole inapigwa hapo GOtv, DStv ama Showmax.
Halo. Mushkila ama nini?
Kabisa. GOtv, Showmax na DStv.
Unatembelea DStv ama GoTV app na unaingia ndani na unaweza kutizama kidumbwedumbwe bila wasi.
Ana Showmax.
Sana sana Showmax ukiwa na simu yako ile ya inaitwa smartphone, Showmax iko pale, unapiga shughuli yako mahali popote ulipo katika dunia hii.
Haya. Kuna mwingine tumempigia yule alikata.
Jose.
Jose iliita mara ya pili nikaona user busy.
Unajua anaweza kuwa anapiga shower ama anaoga.
Sasa huyu ni Frank. Call a friend Frank Manu fan. Jamaa wanatizama wakiwa ile shule ni ya Wesley Korir Transcend Academy.
Wesley Gorilla yule, yule gwiji wetu.
Huyu pia user busy.
Wajamaa, ikifika saa 5 jamani.
Tuwe tayari.
Kuna kitu amesema hii mwezi sijui ilikuwa nini. Unajua pia Joseph.
No, mimi nafuru manake wewe umetuambia tumpigie mtu fulani labda hujampa habari.
Yeah.
Hujamuelezea hajui.
Umemfikiriria tu kweli.
Sasa hivi saa 5 watu wana mambo mengi sana ya kufanya.
Sana sana.
Kweli.
Usiku ni mfupi na shughuli ni nyingi. Sasa yeye alafu ajua jamaa labda yupo nyumbani afa anaona nani huyu ataleta shida sasa.
Nani nipigie saa 5 na niko na mtu hapa.
Hayo ni yako lakini
Ni ya kwake.
hayo ni yako.
Ya Kware.
Haya, lakini ni wengi, angalia kuna mwingine Roby kutoka Macha.
Nyingi ziko pale.
Hebu mtafute Roby kutoka Machanga lao tuweze kupata nafasi ya kuweza kuwasiliana naye tujue kama ataweza kujibu maswali yetu. Maanake maswali ni boga kabisa, maswali 5.
Rahisi.
Katela atakupatia swali, Arocho atatoa swali, Kauleni atatoa swali, na mimi kawaida yangu kwa Landa swali zangu ni mboga tena, ni mimi hupenda kukupatia swali ya ligi ya Kenya, local league.
Yeah. Rahisi. Kabisa. Mimi nitakukara.
Ukisikia mtu akisema maswali yake ni mboga, hata pale high school teacher akisema I'm giving you a very easy cut.
Yes.
Unajua
Ni easy.
Ala, ala, ala.
kwa mabango hizi. Haya. Haya.
Haya, umesema tunaelekea Machakos.
Call a friend Roby sio?
Tuone itakuwaje. Na mimi wakati unapojiandaa, kama unasikiza swali langu litatoka kwa timu ambazo zinashiriki katika FIFA Club World Cup. Nataka mtu aweze kujishindia zawadi kocho kocho.
Haya.
Haya, call a friend Roby kutoka Macha sio? Ndio hiyo tumeipiga inaishia na 377.
Yeah.
Hapa ni radio na TV47. Hujambo bana?
Fiti fiti.
Ongeza sauti kidogo. Hujambo?
Oh, sijambo.
Waitwa Roby kutoka Macha sio?
Eh.
Roby, shabiki wa timu gani bwana?
Chelsea bana.
Chelsea eh?
Kabisa mwambie.
Haya, tumepewa nambari ya salama, nashukuru bwana.
Ngoja sana. Oh.
Unafikiri nani ametupa namba yako? Anasema unafahamu sana mpira Machakos, hakuna mtu anafahamu mpira kushinda wewe bwana.
Sijui nani huyo. Niko mabesti, niko na wengi sana wenye wanga
Best.
Na hakutuambia nani, lakini namba yake inaisha na 323.
tunacheza nao ball na wao.
Alisema tu call a friend Roby kutoka Macha. Ni vizuri pia utueleze unaitwa nani, sio? Yule ambaye anatutumia namba. Arocho, pambana na Roby.
Ndio. Na Roby,
Eh.
FIFA Club World Cup inaanza wiki hii.
Eh.
Nataka unitajie timu 5 tu kati ya timu 32 ambazo zinashiriki katika michuano hii.
Oh, hapo Chelsea kwanza.
Kabisa.
Ati mbona umekimbilia Chelsea?
So anajibu swali yenu nini?
Haina neno.
Ndio timu yangu, ndio timu yangu.
Sawa.
Eh. Kuna Real.
Endelea.
Hello? Haya, kuna Inter Miami,
Ya Kimesi.
Al Nassr
Yeah.
na nini gani? Kuna Bayern.
Una hakika ama ni?
Ni na hakika timu zote zenye zimecheza zimechukua hii UEFA Champions League kutoka 2021, kuna hizo makontinento hizo ziko ndani.
Okay.
Haya.
Alafu nikuongeze kuna huyu kijana wetu wako Palmeiras, hiyo bado yao inacheza
Yaone Palmeiras, hebu rudia tena ndio sasa nikupate vizuri. Palmeiras.
Chelsea.
Aha.
Na hii timu ya Messi Inter Miami
Aha.
na Al Nassr bado iko hapo.
Aha.
Hizo ni tano.
Mbona unasahau Man U?
Man U hakuna. Man U ashambikie tu Chelsea.
Na umesema wewe ni shabiki wa timu gani?
Asante.
Chelsea.
Chelsea.
Inaonekana wana Chelsea kwa sababu Chelsea inacheza, sio?
Haya, tunashukuru.
Okay.
Haya.
Zuia hapo hapo, unaona umeiva, unaungua, unateketea.
Asante.
Haya, asante sana, twende mwingine, sio?
Yeah, tafute mwingine pale. Haya, tukipiga jumbe zingine hapa kuna Caleb Osaba anasema Arocho na Asani mlikuwa mnasema eti Chelsea haitaingia Champions League. Saa hii tuko ndani, mnajisikiaje? Caleb Osaba anawakumbusha.
Tuko gangari. Mwambie tuko gangari.
Mnaambiwa ukweli. Haya.
Lakini sisi kusema hawataingia imaanisha hawataingia. Ni ubashiri tu.
Wewe acha mambo yako bana.
Wewe unachochea mashabiki dhidi yetu.
Norman Oundo anasema ni Norman Oundo kutoka Musokoto na Mbale Busia County. Lakini niko tuned from Kayole. Ambia Rocho hiyo kicheko yake huwa kinanibamba sana. Norman Oundo.
Hey.
Risky.
Huyo ngoja.
Very risky.
Very risky. Hiyo.
Mwanamume kwa mwanamume.
Very risky.
Ati hebu rudi, anajiita nani?
Kindly edit that.
Norman Oundo kwenye TV47 YouTube, maoni yake yale anasema kwamba huwa kananibamba sana.
Hey, no. Hey, no, no, no. No, man.
Kaeka sana ni double kama sita.
No, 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 man ameniingiza baridi.
Sana. Yaani kicheko cha Arocho.
No,
Haya, mwingine huyu.
Hujapata tumbo joto?
Arocho ni security.
ameniingiza baridi.
Haya, huyu tumeambiwa call a friend Jairus Nyakundi.
Oh, Jairus Nyakundi.
Ambiwa huyu ni gwiji wa soka. Bwana Jairus Nyakundi.
Naam, nakusikiza.
Hii ni Radio 47 na TV47. Kama tumekupigia usiku huu bila idhini tunaomba radhi, maana sauti yako inatishia mbu. Jairus Nyakundi uko wapi?
Niko sehemu za Kitale.
Haya, bwana mmoja anaitwa Kagwai, yule mmoja unamjua eh?
Namtambua, ni rafiki yangu.
Amesema Kitale hakuna mtu anafahamu mambo ya soka kama wewe.
Kabisa kabisa.
Shabiki wa timu gani hapa duniani?
Manchester City.
Mbona sijasikia shabiki yote nikimuuliza akasema Harambee Stars?
Hapana bana.
Harambee Stars ni national team, si ya club.
Yeah.
Hiyo ni nacho.
Ni timu.
Hiyo ni nacho.
National, si ya club. Umeuliza club.
Ah, ni timu. Mbona wajua nachokisema hata hapa nyumbani. Wallahi 90% ya mafans Chelsea, Man U, Arsenal nini.
Wote Chelsea.
Na unakumbuka ile shabiki wetu Arocha alisemaje? Twende NSL.
Ndio.
Na kuna mwingine naye akasemaje? Mpira wa hapa nyumbani
Hashiki kabisa.
Sana.
Hakuna shabiki atakwambia AFC, Gor, Ulinzi.
Gor ama Bandari ama wapi.
Kampeni hafai ifanywe.
Shabana.
Tutaipiga hapa.
Shabana.
Ndio maana tuko hapa.
Shabana wako wengi.
Shabana waliingia na kishindo.
Tuko wengi.
Nani kijana wa Enzo?
Kitale.
Pambana na huyu mjomba huyu wa
Kitale.
Umesema anatoka Kitale. Halo, habari yako ndugu yangu? Kwa Landa hapa.
Sawa, Jairus hapa.
Niko na maswali matano rahisi sana. Na ni maswali yametoka Morocco na ni rahisi sana.
Sawa sawa.
Uko tayari?
Sawa sawa. Niko tayari kabisa.
Ya kwanza ni hii. The 2025 Africa Cup of Nations ya mwaka huu itachezewa nchi gani?
Ndio.
Rahisi Jairus bana.
Anaangusha jumuiya.
AFCON 2025 game za wanaume itachezwa wapi mwaka huu? Itachezwa nchi gani?
Wachana na hiyo simu.
Hai.
Na kwa Landa ametoka huko.
Nimetoka tu huko juzi.
Ametuletea peremende zimemchanganya Katela. Ati?
Itachezewa Morocco.
Ni nini bro Jairus?
Acha mchezo
Acha kuangusha watu wangu wa Kitale.
Umebabaika lakini sawa.
Sawa, haina shida. Haya, swali ya pili rahisi sana.
Kwa hiyo ni nusu ama umempa zote?
Nimempatia moja.
Haya.
MultiChoice atajipanga naye. Haya, the 2025 Women's Africa Cup of Nations ya mwaka huu ya wanawake itachezewa nchi gani?
WAFCON itachezewa
Buda bana.
Kama ngoja, kama hujui unasema hujui, alafu tunasonga mbele, sio?
Tanzania.
Tunasonga.
Amesema Tanzania. Aha.
Umesema TZ sio?
Yeah.
Unampenda sana Mama Samia, endelea.
Takupatia suluhu basi.
TZ.
Haya. 2030 World Cup itachezewa nchi gani tatu? Nitajia hata moja basi.
30 World
Nitajia hata moja basi kama utashindwa yote.
itachezewa Qatar.
2030 FIFA Football World Cup.
World Cup. Amesema Qatar, tuendelee.
2022 ilichezwa wapi?
Oh,
Arocho, maswali ni ya Kwalanda.
Okay, pole pole.
2022 tunajua ilichezwa Marekani.
Pole pole. Hey, pole. Hey.
Ah, bro.
walisema 2030 timu zitahost ni Spain, Morocco na Portugal.
Na ni nini bro Jairus?
So bado hawajaamua.
Mbona ni nini bana? Ah, hujakunywa ujipawa. Haya, swali ya 4. 2025 Under 20 World Cup. Game ya wanaume ya under 20 itachezewa nchi gani? Ni ile game, so mnakumbuka tulipeleka timu pale lakini hatu qualify yetu timu ya Rising Stars.
Under 20 World,
Haya, World Cup inachezewa nchi gani?
yeah. Itachezewa I think Chile.
Haya, sawa. Ya mwisho 2034 World Cup, FIFA World Cup itachezewa nchi gani? 2034 FIFA World Cup. Mambo swali rahisi bwana. Ni nchi iko tu hapa inapakana na kina Dubai huku na Qatar mzee. Hata nimekupatia nini tayari. Nchi gani hiyo ita host 2034?
Yeah, itachezewa Qatar.
Ai buda, buda buda boss. Ai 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 ai.
Pia napenda Qatar.
Haya, so, jibu yake ni Saudi Arabia. Umepata maswali mawili, I think mawili peke yake.
Oh.
Ah, Jairus umeniangusha bana.
Niulize Kenyan football.
Unasemaje?
Niulize Kenyan football.
Tukuulize Kenyan football.
Yaani yeye anataka kujipangia mtihani.
Haiwezi, haiwezi.
Anataka kuwa referee kwa mechi yake.
Haiwezi.
Lakini ngoja, wewe una Kenyan football eh?
Jairus.
Yeah.
Ligi ya soka ya Kenya nani anashikilia nafasi ya 4?
Alo.
Wa kwanza Police, Gor Mahia, Tusker. Wanne ni Shabana.
Kenyan football, there you are. Asante sana Jairus.
Asante Jairus.
Jairus nambari 4 anashikilia Kakamega Homeboys.
Sio.
KK.
Jairus, asante kwa kuwakilisha Kitale, tunashukuru.
Asante. Do.
Karibu.
Na vile amejipiga kifua.
Hey boy.
Master.
Kenyan football.
Yes.
Haya, sasa tumpigie, naona Chero anasema mpigieni Kiptoo.
Chero ndiye anasema tumpigie Kiptoo.
Kiptoo.
Yes.
Kiptoo ni 0739.
Okay. Tuweze kumtafuta Kiptoo.
Kenyan football.
Haya, huyu jamaa anaitwa Legul El Dikir kwenye Facebook TV47 Kenya anasema watching live from Emurua Dikir areas, niko ndani. Ken anasema kwamba call a friend from Nakuru. Sijui ametupatia namba hapa, ameweka namba.
Ameweka namba. Huyu tusipompata utanirushia.
Ameweka namba fulani. Nitakurushia hata naiandika tu sasa hivi nitakutumia hiyo juu.
Jen pia anatutizama akiwa Mombasa, anasema jamani, nafurahia sana sura ya Kauleni na Warocho, nasikiaga tu sauti. Hey.
Haujaambiwa po.
Lakini unajua
No. Ni Jen, hakuna neno.
Yeah, aje niko sawa.
Jen hakuna neno.
Oh, si ile ya undo.
afadhali hiyo,
Hey.
Na ni ukweli, usikia tu sauti, lakini sasa
afadhali
Kameona.
TV47.
anaziona live.
Halo Radio 47 na TV47.
Hello.
Kiptoo vipi?
Poa poa.
Tumepewa namba yako na Chero. Chero unamjua eh?
Oh, namjua.
Amesema unafahamu sana masuala ya kabumbu, football.
Huyu ako wapi huyu jamaa?
Anajua sana.
Haya, Kiptoo uko wapi?
Niko Pokot.
Oh, Pokot.
West Pokot
Ah, West Pokot.
Haya, Katela, mrushie maswali matano.
Yes. Kiptoo uko fiti?
Mimi niko poa.
Aya, mimi nakumixia mambo ya kitambo na latest. Sawa sawa.
Ni 90 plus ama?
Yeah, 90 plus.
90 plus.
ni 90 plus.
Unajua wewe hapana ogopa bwana. Hapana ogopa Kiptoo.
Ongea na nyinyi bwana.
Leo umefika Kiptoo.
Umefika.
Kiptoo.
Alafu msinipe ya Kenya.
Ati tusifanye nini?
Tusimpatie ya Kenya.
Ai, Kiptoo
Sasa Kiptoo
Sana.
umejitetea tayari utaki ya Kenya.
Ah?
hii
Wakurushia ya wapi? Ya nje ya Kenya.
Juu Kenya iko na mashuti extra. Ah.
Atiko na?
iko na
Mashuti.
Kiptoo, unajua ukiwezi.
Ma, anasema ngoja. Unasema Kenya na Majuju.
Match fixings.
Masigi sigi nini?
Mazigizing.
Wanapenda kupanga mamechi.
Oh,
Oh, match fixing.
Ah.
Tumekusikia.
Kiptoo,
Majubi.
Ah.
pewa dhahabu Kiptoo. Haya. Ay, alikuwa anasema nilikuwa nasikia zigzag.
Unajua wakati Katela anapojiandaa kumuuliza swali, wajua Kiptoo anaongea ni kama ametoka tu kukimbia 10,000 meters.
Yes.
Sasa anamwaga madini, anamwaga madini ya wanahabari wanamuuliza maswali.
Sai sai.
Ndio maana.
Haya Katela.
Eh.
Twende mazingzing.
Majigizigi Kiptoo, wacha nikuulize ya kwanza, sawa? Yangu imekuja na English. How many, uko ready? How many career goals has Cristiano Ronaldo scored?
Goals.
Yes, career goals zote za klabu, national team, zote.
938 goals.
Swali la pili.
Ameongeza mpaka ya jana.
Ai, Kipruto.
Uko on top.
Ameongeza mpaka ya jana. Tuendelee.
Haya. Kiptoo, uko sawa?
Mimi niko sawa.
Who was the first female Kenyan player to play for an international team?
Women.
Yes, mwanamke wa kwanza wa Kenya kucheza nje, ama hii Kiswahili naiweka aje?
We ngoja. We bado unaregesha Kiptoo mambo ya hapa nyumbani.
Alicheza nje, si hapa ni
Lakini umempeleka sasa bado.
Lakini bado ni hapa nyumbani.
No, sawa.
mchezaji ndio hapa.
Hiyo imeingiana.
Hapana.
Mchezaji ndio hapa.
Kiptoo hawezi jua hiyo.
Unaumiza Kiptoo bana.
Kiptoo hawezi jua hiyo.
One, kitu kwanza huwezi jitengenezea, huwezi kuwa referee kwa mechi yako.
Haya, Kiptoo unasemaje?
Sijui.
Haya, tuendelee.
Hiyo ajui, unaona hiyo ajui.
Kiptoo uko faster.
Alafu mimi nimechanukia tu magame 2021, so sijakuwa na experience ya magame sana.
Eh.
Oh, umezaliwa?
Oh.
Umezaliwa 20
Ati umezaliwa?
Ah, hapa.
2021. Oh, ameanza kufuatilia mpira 2021.
Oh.
Eh.
Ah, wewe rusha swali la tatu.
Kauleni.
Hajakaa sana.
Kauleni una mambo.
Mimi swali zangu nimechanganya. And then hizo zangu zingine zote ni local.
Ngoja. Huyu ni mtoto mdogo amezaliwa 2021.
Mpe tu.
21.
Mpe tu.
Nimpatie local.
Mpe.
Tuone anaweza jaribu.
Hapana.
Sawa. Huyu, hii swali ambayo nakuuliza, huyu mchezaji anajulikana sana Kenya nzima, Afrika nzima, dunia nzima. Alright? Mechi ya mwisho international ya Dennis Oliech ilikuwa mwaka gani?
Ai bwana.
Dennis Oliech.
Yeah.
Mechi yake international ya mwisho ilikuwa mwaka gani?
Unaumiza kijana. Mpatie international Katela bwana.
Ah, we tulia.
International stadi ya Kenya.
Hurumieni zigi zigi Katela. Katela hurumia zigi zigi.
Yangu ni nimeingia local.
Ngoja. Katela, yani amesema
Yes.
Kiptoo.
Kataki ya Kenya.
Hataki ya Kenya.
anything Kenya.
Kenya unammaliza.
Wacha nikuambie kauleni.
We namna gani, namna gani wewe?
Mimi namuunga mkono Katela.
Mimi kama mwalimu nilikuwa nishatengeneza mtihani.
Sasa mwanafunzi
Sasa fanya hivi, amefeli.
Yes. Amefail exam yangu.
Manake huwezi ukaamua kwamba utaki ya Kenya. Na wengine wanajibu ya Kenya.
huwezi chagua mtihani.
Zigi zigi apewe zawadi.
Lakini muulize tu ndio tuone kama anaweza bahatisha bahatisha.
Nimuulize.
Lakini Kiptoo.
Haya, la swali la ngapi?
Hiyo ni ya tatu.
24.
Nimemuuliza hiyo ni ilikuwa ya tatu, si ndio?
Kiptoo wewe iko?
Mimi niko.
Ah, sawa.
Ya nne najua ni rahisi sana Kiptoo, eh? Gor Mahia imebeba Premier League titles ngapi? Iko na Premier League titles ngapi?
20.
20.
Aha. Haya, swali ya mwisho.
Hiyo sasa wewe umejibu ya Kenya hiyo sasa.
Swali ya mwisho. Who is the current Harambee Starlets assistant coach? Nani assistant coach wa Harambee Starlets?
Ai. We. Mumemaliza zigi zigi.
Sijui Kenya tafadhali.
Wacha basi, wacha.
Umesemaje baba? Tumalize.
Sijui Kenya tafadhali, acha tu ikae.
Zigi waambie ukweli.
Kiptoo umesema wacha ikae.
Kiptoo waambie ukweli.
Wacha tu ikae.
Wacheni kusu.
Amechukua kiti, wacha tu ikae.
Umenifurahisha sana. Kiptoo.
Sasa ngoja nimejitetea mapema, nilijua kwanza si
Na ngoja
Amejitetea.
Ni vile tu mtu hawezi jiwekea mtihani Kiptoo.
Kiptoo.
Maswali zilikuwa zimeshatengenezwa.
Nimefurahia sana.
Umesema wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa England. Ni Van Sugu bana ya Virgil van Dijk.
Virgil van Dijk.
Liverpool.
Na hauna klabu ambayo unashabikia kule Uingereza?
Uingereza, mimi ni wa Liverpool.
Ndio Virgil van Dijk.
Oh.
Tunashukuru baba.
Liverpool walikuwa namba ngapi kwenye ligi?
Liverpool ilikuwa namba 1 83 points.
Haya, asante sana.
Kweli, kweli uko sawa.
Huyu apatiwe hata kitu ya multi choice bwana, msimuache hivyo.
Kongoi Cheptoo. Eh?
Alafu aye salimia mama yangu akiwa Kapenguria anaitwa Jeleston na ndugu yangu Chauna akiwa Kapenguria.
Wasalimie, wacha wasalimie, hata sekunde.
Anasalimia baba yake.
Wasalimie, ehe.
Ai ni mwambie kwa Kipokot.
Haya, sawa.
Atokesa nyanyo mi Jeleston ko Werinja Shauna mi Sirim ko Bionya ko Babnya Christopher Mario. Asante sawa.
Haya.
Asante.
Asante sawa. Wajua anashikanisha maneno.
Nimesikia tu maswali ngumu Katela.
Asante sana Kiptoo.
Kiptoo wazi. Kiptoo mimi, Kiptoo nataka apatiwe zawadi.
Kiptoo ni true.
Nimemfurahia sana.
Sali Nyaringita,
Ni mlively.
Unajua Kiptoo yuko very open.
patieni kitu. Yes.
Ile hawezi anasema hawezi.
Hawezi. Wacha ikae.
Na ile anapata tena very direct.
True.
Asante sana Kiptoo.
Lakini school naona kutajia Liverpool mpaka na alama zake.
Alama zake.
Exactly.
West Pokot. Asante sana. Nafurahia sana kupata simu kutoka West Pokot.
Nimefurahi pia.
Asante sana.
Kiptoo ni mtrue na ame come through.
Ndio.
Kabisa.
Kwa nani umeniambia huyu ni
Huyo nimeambiwa huyo ni Ken ndio amepatia tu namba ya huyo, lakini ametuambia tu ni jina, ametuambia tu fan, hajatupatia.
Manchester fan na atapokea. Haya, ndio tuhitimishe tuingie kwenye Bashiri Game saa 5:30 na
Nasikia kwamba saa 5:30 hapa hivi. Sijui kama anaitwaje? Mavindi anataka twende break ama twende wapi? Oh, anasema
haya radio, tuendelee. Radio na TV47, ujambo?
Jambo lete 7.
Karibu sana. Tumepewa namba yako na Ken.
Yes.
Amesema we ni fan wa Manchester United, eh?
Yeah.
Jina
Felix Ruto.
Ruto uko wapi?
Niko maeneo ya Nakuru, Nakuru Town West, Kaptures Ward.
Nakuru Town West, eh?
Kaptures Ward.
Aya, karibu radio na TV47, kipindi 90 plus, segment inaitwa Call a Friend.
Yes.
Na usiangushe serikali Ruto.
Yes, yanguka. Hii ndio serikali.
Swali la kwanza, eh?
Yeah.
Umesema ni shabiki wa Manchester United, sio?
Yeah.
Maswali yatakuwa mepesi chap chap. Captain wa Manchester United anaitwa nani?
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Swali la pili, Bruno Fernandes anatokea nchi gani?
Mojoko.
Portugal. Kwa Kiswahili?
Ubelgiji.
Ati angoa?
Sawa, Portugal, Ubelgiji.
Hey.
Ubelangoa.
Swali la tatu, eh?
Aha.
Kabla ya Bruno Fernandes nani alikuwa captain wa Man U?
Maguire.
Maguire. Haya, swali la nne. Goalkeeper wa Man U anaitwa nani sasa hivi? First choice goalkeeper anaitwa nani kutoka nchi gani?
Onana from Cameroon kama sijakosea.
Cameroon. Asante sana. Swali la tano na la mwisho.
Yes.
Harambee Stars inacheza kesho mechi ya kirafiki kule Morocco dhidi ya nchi gani?
Kwa hiyo sijaifuatilia, sorry, lakini
Maswala hapa nyumbani, lakini uzuri hujasema usiniulize mambo ya Kenya. Kwa hiyo inacheza dhidi ya Chad, eh?
Chad.
yeah.
Portugal ni Ureno, eh?
Yeah, Chad.
Wewe ujaangusha broad based.
Sawa, the process government huko.
Haya, asante sana tena sana. Wala imefurahisha, imependeza. Katel, sasa mchezo wa hivyo.
Kabisa.
Call a friend.
Ah.
Na asikutishe mtu, ni wewe unaamua maswali. Haya mambo ati hapana, mambo ya Kenya hatukubali
Hapana bana.
Hizo.
hapa.
That thing is hiyo kitu ni rahisi sana.
Kiptoo bwana. Kiptoo
Very simple questions.
Rahisi sana sana.
Yeye aliingia baridi hata kabla kuulizwa swali. Sasa.
Anaweka guard kabla hatuja
Haya.
Haya, Bashiri basi.
attack.
Tunaingia Bashiri Game.
Bashiri game.
Tupate intro, utambulisho wa Bashiri Game.
Yes.